Swahili to English conversation. Ulienda wapi? Where did you go? Ulienda wapi? Where did you go? Nilienda Mwanza. I went to Mwanza. Nilienda Mwanza. I went to Mwanza. Ulienda lini? When did you travel? Ulisafiri lini? Yeah, so ulienda means when did you go? Ulienda lini? When did you go? But ulisafiri lini? When did you travel? Ulisafiri lini? When did you travel? But ulienda is like when did you go? Right? Please guys, support me by liking this video, drop me your comment, and even subscribe to my channel for those who are new to this amazing Swahili channel, right? So please support Teacher Kidaha by liking his videos, right? Try to engage on my video through comments, likes, and share, right? Nilienda wiki iliyopita. I went last week. Nilienda wiki iliyopita. I went last week. Je, uliniambia? Did you tell me? Je, uliniambia? Did you tell me? Ndiyo, nilikuambia. Yes, I told you. Ndiyo, nilikuambia. Yes, I told you. Sikumbuki. I don't remember. Sikumbuki. I don't remember. Ilikuwa Jumanne. It was on Tuesday. Ilikuwa Jumanne. It was on Tuesday. Unanidanganya. You are lying to me. Unanidanganya. You are lying to me. Hapana, kaka. No, brother. Nilikuwa nimelewa. I was drunk. Nilikuwa nimelewa. I was drunk. Labda, probably. Labda, like maybe, right? Labda, probably. Ulirudi lini? When did you come back? Ulirudi lini? When did you come back? Nilirudi Alhamis. I came back on Thursday. Nilirudi Alhamis. I came back on Thursday. Sijawahi kufika huko. Or sijawahi kuwa huko. I have never been there. Sijawahi kuwa huko. Or sijawahi kufika huko. I have never been there. Ni sehemu nzuri. It is a beautiful place. Ni sehemu nzuri. It is a beautiful place. Safari yako ilikuwaje? How was your trip? Safari yako ilikuwaje? Ilikuwa ni nzuri. It was good. Ilikuwa ni nzuri. It was good. Nalipenda hilo jiji. I like that city. Nalipenda hilo jiji. I like that city. Unaweza kutembelea huko. You can visit there. Unaweza kutembelea huko. You can visit there. Uhakika nitatembelea Mwanza. Sure, I will visit Mwanza. Nitatembelea Mwanza.
I will visit Mwanza. Mwakani, next year. Mwakani. Haraka iwezekanavyo, as soon as possible. Haraka iwezekanavyo, as soon as possible. Lakini, but. Lakini, but. Lakini nini? But what? Sijui kitu kuhusu Mwanza. I know nothing about Mwanza. Sijui kitu kuhusu Mwanza. Usijali, don't worry. Asante, thanks. Nitakwambia kidogo. I will tell you a little bit. Nitakwambia kidogo. Fanya hivyo tafadhali. Do that please. Fanya hivyo tafadhali. Do that please. Lini utakuwa huru? When will you be free? Lini utakuwa huru? When will you be free? Usiku wa leo saa 4. Tonight at 10. Usiku wa leo saa 4. Tonight at 10. Je, utakuja hapa? Will you come here? Je, utakuja hapa? Will you come here? Hapana. No. Sitakuja. I won't come. Sitakuja. I won't come. Kwa nini? Why? Nitakuwa nyumbani. I will be at home. Nitakuwa nyumbani. Je, tutafanya nini? What will we do? Je, tutafanya nini? What will we do? Nitakupigia simu. I will call you. Nitakupigia simu. I'll call you. Wazo zuri. Good idea. Wazo zuri. Good idea. Acha niondoke. Let me leave. Acha niondoke. Let me leave. Unataka kuondoka? Do you want to leave? Unataka kuondoka? Do you want to leave? Ndiyo, ninaenda kazini. Yes, I am going to work. I'm going to work. Ninaenda kazini. I'm going to work. Umechelewa. You are late. Umechelewa. Hapana, bado ni mapema. No, it is still early. Hapana, bado ni mapema. No, it is still early. Unafanya kazi wapi? Where do you work? Unafanya kazi wapi? Ninafanya kazi Posta. I work at Posta. Nafanya kazi Posta. I work at Posta. Kazi gani? What kind of work? Kazi gani? What kind of work? Ninauza matunda. I'm selling fruits. Ninauza matunda. I'm selling fruits. Napenda matunda. I like fruits. Napenda matunda. Tunaweza kwenda pamoja. We can go together. Tunaweza kwenda pamoja. Nenda tu. Just go. Nenda tu. Just go. Nimeelewa.
I have understood. Nimeelewa. I have understood. Asante kwa kuelewa. Thanks for understanding. Asante kwa kuelewa. Thanks for understanding. Thanks, brother. So that is asante kaka. Then I'm sorry for this. Here it was thanks brother. Asante kaka. So asante kaka. Oh, I think it was karibu kaka. Yeah, it was karibu. So we remove that thanks, then we put karibu, right? Yeah, karibu kaka over here. So we remove this, then we put karibu kaka. Yeah, so it's karibu, karibu kaka. Kaka is brother. Yes, karibu kaka, welcome brother, right? Karibu kaka, welcome brother. Thank you guys. Uwe na asubuhi njema. Have a nice morning. Uwe na asubuhi njema. Have a nice morning. Na wewe pia, and you too. Ni muda wetu. It is our time. Ni muda wetu. It is our time. Ndio, ni wakati wetu. Yes, it is our time. Ndio, ni wakati wetu. Yes, it is our time. Natumai uko nyumbani. I hope you are at home. Natumai uko nyumbani. I hope you are at home. Bila shaka, of course. Bila shaka, of course. Tunaweza kuongea. We can talk. Tunaweza kuongea. We can talk. Kuhusu nini? About what? Kuhusu nini? About what? Nilikwambia kila kitu. I told you everything. Nilikwambia kila kitu. I told you everything. Unaweza kunikumbusha? Unaweza kunikumbusha? Can you remind me? Unaweza kunikumbusha? Can you remind me? Nataka kuijua Mwanza. I want to know Mwanza. Nataka kuijua Mwanza. I want to know Mwanza. Hakuna tatizo. There is no problem. Hakuna tatizo. Ninakusikiliza. I'm listening to you. Ninakusikiliza. Unataka kujua nini kuhusu Mwanza? What do you want to know about Mwanza? Unataka kujua nini kuhusu Mwanza? What do you want to know about Mwanza? Kila kitu, everything. Kila kitu, everything. Nitakwambia. I will tell you. Nitakwambia. Mwanza iko wapi? Where is Mwanza? Mwanza iko wapi? Mwanza iko wapi? Where is Mwanza? Inapatikana Tanzania. Inapatikana Tanzania. It is found in Tanzania. Inapatikana Tanzania. Sehemu gani ya Tanzania? Which part of Tanzania? Sehemu gani ya Tanzania? Sehemu ya kaskazini. Northern part. Sehemu ya kaskazini. Vizuri, good. Kuna ziwa, there is a lake. Kuna ziwa, there is a lake.
Ni ziwa gani hilo? What is that lake? Ni ziwa gani hilo? What is that lake? Umesikia ziwa Victoria? Have you heard of Lake Victoria? Umesikia ziwa Victoria? Have you heard of Lake Victoria? Ndiyo, nimesikia. Yes, I have heard. Ndiyo, nimesikia. I have heard. Lipo Mwanza pia. It is also in Mwanza. Lipo Mwanza pia. It is also in Mwanza. Asante kwa kila kitu. Thanks for or thank you for everything. Asante kwa kila kitu. Thank you for everything. Ni jiji namba 2 hapa Tanzania. Ni jiji namba 2 hapa Tanzania. It is the second city here in Tanzania. It is the second city here in Tanzania. Ni jiji namba 2 hapa Tanzania. Kuna majiji mangapi Tanzania? Kuna majiji mangapi Tanzania? How many cities are there in Tanzania? Kuna majiji 6. There are 6 cities. Kuna majiji 6. Nimekuelewa. I have understood you. Nimekuelewa. Right? I've got you. Nimekuelewa. Jisikie huru. Feel free. Jisikie huru. Feel free. Vipi kuhusu hali ya hewa? What or how about the weather? How about the weather? Ni kawaida. It is normal. Ni kawaida. It is normal. Right? Shughuli za kiuchumi, economic activities. Shughuli za kiuchumi, economics au economic activities. Shughuli za kiuchumi. Kilimo, agriculture, ufugaji, livestock keeping, uvuvi, fishing. Kilimo, uvuvi na ufugaji. Agriculture, fishing and livestock keeping. Napenda uvuvi. I like fishing. Napenda uvuvi. I like fishing. Napenda ufugaji. I like livestock keeping. Napenda ufugaji. Vipi kuhusu Sukuma? What about Sukuma? Ni kabila. It is a tribe. Ni kabila. It is a tribe. Ni nini asili yake? What is its origin? Ni nini asili yake? Sukuma ina maana ya kaskazini. Sukuma means north. Right? Sukuma ina maana ya kaskazini. Sukuma means north. Wasukuma ina maana gani? What does Wasukuma mean? Wasukuma ina maana gani? What does Wasukuma mean? Wasukuma ina maana ya watu. Wasukuma means people. Wasukuma ina maana ya watu. Wasukuma means people. Watu wa kaskazini. People of the north. Right? Or northern people. People of the north. Ndiyo, yes. Je, wanaishi Mwanza tu? Are they only living in Mwanza?
Je, wanaishi Mwanza tu? Are they only living in Mwanza? Wapo pia Shinyanga, Simiyu na Geita. So these are the regions surrounding or near to Mwanza or close to Mwanza. So there is Shinyanga. They are also in Shinyanga, Simiyu and Geita. Ulijuaje yote hayo? Uliyajuaje yote hayo? How did you know all this? Haya, uliyajuaje yote haya? How did you know all this? Huwa natembelea Mwanza mara kwa mara. I visit there or I visit Mwanza frequently. Frequently. Huwa natembelea Mwanza mara kwa mara. I visit there or I visit Mwanza frequently. Right? Thank you guys for watching this video. Please, I still insist you guys to support me by liking my video, engaging on my video in whatever the way you like, whether to like the video, drop me your comment, share the video, or even subscribing to the channel for those who are new to this channel, right? So I have also these PDF books for beginners. You can also purchase through the link in the description below. So there is a link in the description of this video, so you can purchase this Swahili to English PDF book, right? It has daily use phrases, conversations. It is 200. It has 200 pages, right? So you get it through WhatsApp or email. Okay, so I have also this one. This is also for beginners, yeah, new version. So you can also get it through the link in the description below. Unaweza ukapata hivi vitabu katika kwa kupitia au kwa kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp namba inayoonekana hapa. You can also WhatsApp me through this number displaying here, 0622 90 84 04, right? I'm living in Tanzania. So we have also this one. This is for advanced learners or intermediate Swahili learners. This is very, very nice. All these books are translated from Swahili to English. So it's very easy for anyone to understand from scratch. Okay. Also, there is a Swahili to English lessons with 12 Swahili to English tenses. It has over 200 conversation phrases. It has a short story, My Family. All these are PDF books, right? You can purchase all of them through the link in the description below, or you can WhatsApp me through this number displaying on this PDF book, or you can get my number also in the description of this video. Go through the description. You are going to see the number of my WhatsApp number. You are going to see the link where you can purchase all these PDF books, right? So for those who want to practice Swahili, you can also WhatsApp me and make or book your session with me through this number displaying here as well, right? So here it is displaying, it's displaying well. So it's +255 622 90 8404, right? So this is through Zoom. You're going to have 5 sessions a week, 40 minutes. I mean this session's duration. This is through Zoom. This is for beginners, intermediate and advanced Swahili learners. It is one-on-one online class, right? This is 3 months courses duration. The monthly fee is $100 US. So you can book your sessions through my email address as well, lugembekidaha27@gmail.com, or you can message me on WhatsApp through this number displaying here, right? Start with +255, then don't Include that zero. So that deal is for those who are in Tanzania, right? But for those who are out of Tanzania, you can contact me on WhatsApp through this number displaying here, starting with +255 622 908404. I'll get back to you as soon as possible. Thank you guys. Thank you so much. Let me wish you a good evening. Asante.